Hujambo na karibu katika MCL Matukio kutoka hapa MCL Digital hii leo siku ya Alhamisi ya Septemba 7 mwaka 2017, na ninayekuletea ripoti hizi mimi ni Fredrick Nwaka. Namna tuanzie mkoani Dodoma ambapo hisia kutoka kwa wadau mbalimbali zimeendelea kumiminika baada ya mbunge wa Singida Mashariki kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mheshimiwa Tundu Lissu kupigwa risasi na watu wasiofahamika mchana wa leo mkoani Dodoma. Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania THRDC kupitia kwa mratibu wa kitaifa Onesmo Olengurumwa umesema umepokea kwa masikitiko na mshtuko mkubwa taarifa za kupigwa risasi kwa kiongozi huyo ambaye pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Mtandao huo umetoa pole kwa familia ya Lissu, wananchi wa Singida Mashariki, wanachama wa TLS na Watanzania kwa ujumla. Naye mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma Dr. Charles Kihologwe amesema Lissu yuko hai na anaendelea na matibabu huku akisema kuwa risasi zimempata miguuni na tumboni. Naam, sasa turudi Dar es Salaam ambapo saa chache baada ya Rais John Magufuli kupokea ripoti ya kamati za bunge zilizoangazia biashara ya madini ya almasi na tanzanite, wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamekuwa na maoni tofauti. MCL Digital imefanya mahojiano na baadhi ya wakazi hao na haya ni maoni yao.
Kitu ambacho kimefanywa ni kitu kizuri, kwa sababu ukiangalia vitu ambavyo vimeongelewa kwenye zile ripoti ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vimeitia sana hasara nchi. Madini ni vitu ambavyo kama vikitumiwa vizuri vinaweza vikaifaidisha taifa, kwa sababu Tanzania kuna madini mengi, na ukizingatia tanzanite ni madini pekee ambayo yanapatikana Tanzania.
Kwa upande wake Muunguja Malik, pamoja na kupongeza hatua zilizochukuliwa, ametaka hatua za kisheria zichukuliwe dhidi ya wahusika waliolisababishia taifa hasara.
Kwanza kabisa ningefurahi Mheshimiwa Rais baada ya kutangaza kwamba zile ripoti kukabidhiwa kwa vyombo vya ulinzi na yeye kwamba kuambia kwamba watendaji wa serikali wapishe uchunguzi uendelee kufanyika ili wale ambao wamehusika katika sakata zima waweze kuchukuliwa hatua. Mimi napenda kusema kwamba tuone huu utekelezaji ama tuone watu wanachukuliwa hatua kweli kweli. Yaani tusiishie kusema kwamba tunachukulia hatua, ila tuone kwamba baada ya wao kupisha uchunguzi kufanyika, baadaye wakisha kujigundulika kama labda wamehusika moja kwa moja, basi tuone kama wakifikishwa katika mahakama.
Takwimu zinaonyesha kuwa Watanzania kati ya asilimia 7 hadi 13 wanaumwa ugonjwa wa kisukari na shinikizo la damu. Akizungumza na washiriki katika uzinduzi wa kitengo cha uchujaji wa damu, mkurugenzi wa hospitali ya Kairuki Dr. Aseri Mchomvu amesema kumekuwa na ongezeko la magonjwa ya figo yasiyokuwa sugu, hasa yanayowakabili wagonjwa mahututi wanaolazwa ICU.
Habari ya mjini ni hepatitis B virus. Na tumeambia hepatitis B inaua zaidi ya HIV. Hawa nao wanasaidia kuharibu figo na kuingia kwenye chronic renal disease au ugonjwa wa figo wa kudumu muda mrefu. Na kuna hepatitis C virus ambao kwa kiwango kidogo, lakini vile vile tusahau HIV virus. Kwa sasa ukubwa wa tatizo hilo kwa hapa nchini inaonekana inaathiri kati ya asilimia 7 mpaka 13 ya Watanzania.
Baada ya kuzindua kitengo cha uchujaji wa damu hospitalini hapo, Spika mstaafu wa Bunge Anna Makinda amewataka Watanzania kujiunga na mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF ili kunufaika na huduma za afya kwa urahisi.
Wa hospitali hii kwa kufikia hatua hii ya mafanikio makubwa. Natoa pongezi maalum kwa muasisi wa hospitali hii marehemu Profesa Hubert Kairuki kwa kubuni wazo la kuwepo kwa hospitali hii na kulitekeleza kwa vitendo. Kwa kweli kama sio hivyo, kama si kufanya hivyo, leo hii tusingekuwa na hospitali hii ambayo ina maendeleo makubwa.
Kwa upande wake mmoja wa wagonjwa waliohudhuria hafla hiyo, Paul Masese, ambaye pia ni mwanachama wa NHIF, amesema kuanzishwa kwa huduma hiyo hospitalini hapo ni taarifa njema kwa wanachama wa bima hiyo ya afya ya taifa.
Kwa kweli bima ya afya imekuwa msaada sana kwa sisi ambao tumeweza kujiunga, kwa sababu imeweza kutusaidia kupata huduma za gharama, lakini kwa wakati maalum na kwa nafuu sana.
Pia ameeleza kuwa kwa sasa huduma ya kuchuja damu zinatolewa katika vituo 15 hapa nchini ambavyo havitoshi kuhudumia wagonjwa wa figo wanaoongezeka kila kukicha. Namna katika michezo sasa, wakati timu ya Yanga ikiwa katika mazoezi uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wake wa ligi kuu dhidi ya Njombe Mji siku ya Jumapili katika kuhakikisha anashinda mchezo huo ili kurudisha furaha kwa mashabiki wake. Kocha msaidizi wa Yanga Shedrack Nsajigwa anazungumzia mchezo huo.
Kama ulivyoona session zetu nyingi zilikuwa zinahusu kwenye kumalizia. Kwa hiyo ndo marekebisho ambayo wafanya, kwa sababu mechi ya Lipuli tunaona kidogo tulipata nafasi nyingi ambazo zitakiwa tuzibadilishe kuwa ni matokeo mazuri, tukaishindwa. Kwa hiyo maana unakuta tunakazia sana kwenye kumalizia.
Hadi hapo ndo tumefika tamati ya MCL Matukio kwa leo. Tafadhali wahi nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen hapo kesho. Mimi ni Fredrick Nwaka, lakini nikusihi tu kwamba usisahau kuendelea kufuatilia mitandao yetu na vile vile tovuti zake ambazo zitaendelea kukufahamisha habari mbalimbali zinazojiri ndani na nje ya Tanzania, na kwa mwendelezo wa habari kuhusiana na Tundu Lissu na vile vile habari kuhusiana na ripoti ya madini ambayo ameipokea Mheshimiwa Rais hii leo Ikulu jijini Dar es Salaam. Endelea kufuatilia tovuti zetu kwa habari zaidi. Mimi ni Fredrick Nwaka na kutakia Alhamis njema.